This morning we give you all the glory. We say thank you for the great things you have given, you've done to us. Given life, we are grateful. I thank you for the miraculous that awaits us this second half of the year. And I pray, Lord, even as I show your hand, ask for revelation, fluency, Lord, simplicity, that which shall bless you are the very perfect will. And Lord, you shall minister grace, you shall lead souls of men. I pray, not be offended, but destinies shall be transformed and life changed for the glory and honor of your name. We worship you, we love you. Thank you for this day shall be glorious. In Jesus' mighty name, we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go.
And God is able to make all grace
Abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good. Amen. Pigia Bwana makofi. Wacha nishukuru Bwana kwa siku ya leo, kwa neema ya Mungu juu ya wazazi wetu Papa Wilfred na Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Tumshukuru Bwana kwa baraka ya wazazi, ni baraka kubwa. Amen. Na kwa sababu ya jirani yako ambaye amefika, ni shujaa, anaenda mbali, atingiki, weka makofi yako pamoja. Asante, endelea kushinda kwa jina la Yesu. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwaya makofi na kwa kimataifa. Amen, amen, amen. I think Sunday mtakuwa hivyo hivyo. Amen. We, Sunday mtakuwa hivyo, mjitayarishe hivyo hivyo. Nitashukuru sana na najua Bwana atatubariki. Tunaenda ulevel wengine na tumebarikiwa. Amen. Asante sana, tunaweza tukaketi. Nashukuru dikoni wetu amefika. Kwa mara nyingi tunakutana kwenye sinema, lakini leo tumebarikiwa zaidi. Amen. Asante, we love you. Karibu sana. Malachi chapter 1 verse 2 verse 1. Ufunuo wa neno la Bwana kwa Israeli kwa mkono wa Malaki. Nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini nyinyi mwasema, umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yako Yakobo, asema Bwana, ila nimempenda Yakobo. Ningependa nisome maandiko mengine kwa Leviticus ama Walawi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nasema nisome Kizungu. And the Lord called unto Moses and spoke unto him out of the tabernacle of the congregation, saying, Speak unto the children of Israel, and say unto them, if any man of you brings an offering unto the Lord, you shall bring your offering of the cattle, even of the herd and of the flock. If his offering be a burnt sacrifice of the herd, let him offer a man without blemish. He shall offer it of his own voluntary will at the door of the tabernacle of the congregation before the Lord. Ningependa tusome Matthew, Romans chapter 10, 12 verse 1. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of the Lord, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. May the Lord bless the reading of his word. Bwana na abariki kusoma kwa neno lake. Maandiko imeanza kusema tunaongelea kuhusu the principle, kingdom principles of wealth transfer, ama the kingdom wealth transfer. Amen. Ama uhamisho wa utajiri kupitia njia ya kifalme. Na nikakwambia wakati tunaongea kuhusu ufalme, sisi kile tulipokea si dini, tulipokea ufalme ambao ni ufalme wa mbingu ama ufalme wa Mungu. Na maandiko inaanza hapa, nimesoma hapa Malachi chapter 1. Maandiko imeanza kusema kwamba Mungu anasema neno la Bwana kwa Israeli kupitia Malaki ama kwa mkono wa Malaki. Malaki ni nabii wa Bwana ambaye anafunga chapter ya Old Testament.
Na ambaye ametokea baada ya Waisraeli kutoka kwa utumwa ambao ni wa Babylon. Na wakati wametoka, nimekwambia ni baada ya miaka 18 ambao walitoka na Ezra na kukawa na uvuvio mkubwa, sababu watu wametoka ukoloni wa miaka 70 na wameingia kumwabudu Bwana. Lakini kisha baada ya miaka 18, sababu walikuwa wanangojea mfalme aje ambaye ni Yesu Kristo, kupitia unabii wa Isaya na Yeremia kwamba mfalme angezaliwa ambaye ni Yesu Kristo. Na kwa sababu alikawia, haikutendeka ule wakati walitamani, ule moto wa kumpenda Bwana ukafifia. Na ulipofifia wakaacha kumwabudu Bwana jinsi alivyokuwa amepeana mwelekeo. Na kisha Malachi akatokea na ujumbe ambao anasema kwamba huyu ni ujumbe wa Waisraeli kupitia kwa Malaki ama kwa mkono wa Malaki. Na Mungu anaanza kupeana ujumbe wa upendo. Anasema Yakobo nimekupenda. Na anaanza kumwambia si Esau nilimchukia, lakini wewe nikakupenda Israeli. Hiyo inaturudisha tuelezee Esau na Yakobo inarelate na Yakobo, inarelate na Israeli, kwamba Mungu alimuita Ibrahimu kutoka kwa jamii ya waganga ambaye babake alikuwa ni mchawi, mganga, ametoka kwa a priest of God world. Na Mungu akamtoa pale ili amuite kutoka kwake atoe kitu cha maana ili sisi tukaweze kubarikiwa na mataifa yote. Ndio nimekuja kusema siku ya leo, hata kama jamii ambayo umetoka pengine ikae Mungu Mungu, wewe Bwana amekuita ulete mabadiliko. Na pale yule Ibrahimu akapewa ahadi na akampata Isaka ambaye amezaa Yakobo na Esau. Na huyu Yakobo ambaye amezaliwa Mungu akampenda. Ndiye huyo Yakobo amebadilishwa akaitwa Israeli, maana yake kubarikiwa. Na alipopewa jina Israeli akazaa watoto 12 ambao ndio wameleta the 12 tribes of Israel. Na kwa hivyo sababu hii neno inaanza kusema hii ndio neno la Bwana kwa Israeli. Anamwambia nilikupenda wewe, uzao wako, uzao wa Yakobo, wewe Israeli, nilikupenda tangu mwanzo. Kwa hivyo hata kama unaonekana kwamba Bwana hajakutendea jinsi ambavyo umetumainia, anamkumbusha nilikupenda tangu mwanzo, lakini anamwambia kuna mambo ambayo ninahitaji ufanye ili uone baraka zangu. Anakumkumbusha kwamba kabla mtoke Misri kuna ahadi nilipeana in Deuteronomy 28, na kuna kazi nilikuwa nimepeana, na mlipo kataa kutii neno la Bwana, ndio hizi laana zikawaandama hadi mkachukuliwa mateka, na baada ya kurudi mnarudia the same mistake. Na akawaambia what I need ni heshima, I need honor. Anasema kama verse 6 anasema kwamba baba mtoto umheshimu babake, na yule ambaye ni mtumwa umheshimu bwana wake. Anasema kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iwapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Kwa maana anasema hivi kwamba ule mwelekeo nilipeana. Sikia, kila mara mfalme huwa anazaliwa, sio president. Na kwa sababu amezaliwa, hakuna mtu anamuweka kwa mamlaka na hakuna mtu anaweza akamtoa kwa mamlaka. Ndio wakati Yesu amezaliwa, wale mamajusi walienda kumtafuta mfalme na walienda kumwabudu. Waliuliza, wewe mfalme amezaliwa wapi? Sema amen. Sema amen.
Amen.
Na walipoenda walibeba gifts. Kwa hivyo kingdom principles ni kwamba wakati unatokea mbele za mfalme unabeba a gift, ama sijui ni karama ama itaitwaje kwa Kiswahili, ama ni zawadi, lakini wewe jua unabeba kitu ambacho ni cha heshima. Wale hawakubeba vitu ovyo ovyo, walibeba vitu vitatu vizito, dhahabu na hizo zingine. Sasa maandiko yanasema kwamba walipopeana zile gifts, walikuwa wanapea si mtoto, walikuwa wanapea mfalme. Na kwa hivyo Mungu hapa anasema hivi, verse 14 of Malachi part B, anasema mimi ni mfalme mkuu na ninahitaji kupewa heshima ambayo ninastahili. Na kisha anauliza kwamba ile mwelekeo nilipeana, tumesoma na wewe Leviticus chapter 1 verse 1 to 3, kwamba Mungu anapeana mwelekeo kwamba kama mtu atakuwa anatoa sadaka, anasema aliongea na Musa kutoka kwa hekalu akasema kwamba Ongea na wana wa Israeli waambie kwamba wataleta sadaka na wataleta sadaka za ng'ombe, za mbuzi na kondoo au wote za mifugo. Na anasema kama mtu atakuwa analeta sadaka ya kuteketezwa, ataleta ile ambayo ni kamilifu, ile ambayo haijalemaa, ile ambayo ni nzuri na inakubalika mbele za Bwana. Na kwa hivyo hao watu wakawa wanatii haya maagizo, lakini wakati wa Malaki wakachoka, sababu huyu Mungu amekawia, na inaonekana kana kwamba ahadi ambayo alisema Yesu atazaliwa kwamba haijafika. Na wakaanza kutoa kile ambacho wako nacho, wakaanza kutoa jinsi wanapenda, si vile Mungu ameagiza. Wakaanza kuleta vile ambavyo havina, ni vipofu. Wakaanza kutoa sadaka ambazo zimelemaa, wakaanza kutoa sadaka ambazo ni ngonjwa, mifugo ambao ni wagonjwa. Na wale makuhani wakazipokea, sababu pengine wasipopokea itakuwaje? Anyway, lazima huduma iende mbele. Na Bwana akaja akiwakotea, akiwaambia nyinyi makuhani, hata baraka zenu mtaziwekea laana. Mkiwabariki watu wakiwa wamepeana hii, itakuwa ni laana. Anasema hii si kitu ya kuniheshimu, hii kitu imenidhalilisha. Ukiona mimi ni mfalme mkuu. Amen. Na hivyo ndivyo tulivyo, ndivyo haya majira tulivyo. Tumeacha kutreat Bwana Mungu kama mfalme. Tunampea the least, tunampea ile ambayo ni mbaya. Na watu wanasema si ni sadaka tu, toa hii hata kama imeharibika, hata kama imechanika chanika, toa tu hii, hii nitaitoa sadaka. Niliwahi sikia watu kama ni kanoti kameharibika, hiyo utapeleka kanisani. Lakini Mungu hapendi hiyo mbaya, anapenda the best. Anapenda okay. Sababu nimesoma mambo ya nini kidogo. Najua it is about the quality, not the vile inakaa. Lakini the attitude, Mungu kwanza anaangalia the attitude. Ama ule ambao ni msukumo wako, ni nini ambacho kimekusukuma ufanye jambo fulani. Ndio anasema ya kwamba imekuwa kwa moyo wako. Kwa hivyo kitu kabla hujafanya inaanza kwa moyo wako, na ikiumbika kwa moyo wako inatendeka kwa halisi. Kabla hujatoa sadaka inaanza kwa moyo wako. Kabla sijaombea mtu apone, si maombi inamponya. Uponyaji kwanza utatiririka kwanza. Sababu nimeomba, sababu nimemngojea Bwana, na sababu nimekaa maisha ambayo hautatoka. Mtu hawezi akakaa kwa dhambi na utamwekelea mkono na atakufa badala ya kupona. Badala upate matokeo ya sawa, sababu mtu hajakaa maisha ambayo ni ya kumpendeza Bwana, sababu haianzi kwa maombi, inaanza na consecration, inaanza na kwa moyo. Ndio kile ambacho tunafanya kinaleta matokeo. Amen. Kwa hivyo wakaacha kutoa jinsi Bwana alipeana, wakaanza kutoa vile mtu anataka. Na hilo jambo likamkasirisha Bwana, akasema mimi kama ni mfalme, akawaambia pelekeeni hivi your governors, mpelekee wale maliwali wenu, uone kana kwamba ataipokea na kubariki, uone kama ataipokea na kunenea baraka ama akuonee kibali. Kwa hivyo anamwambia kitu chochote ambacho hauwezi ukapea gavana ama liwali, hauwezi ukapea mtu wa heshima, haufai kukileta mbele za Bwana. Unafaa ujue yule ambao unaletea ni mfalme wa wafalme na ni Mungu wa miungu, na kile ambacho unampea pia anasema lazima utoe kulingana na zile kanuni ametuelekeza. Sema amen. Ndio anataka nikuonyeshe kitu, sababu mahali Bwana anakupeleka anataka akubariki na akubariki ukae juu milele na milele, usiwahi rudi nyuma. Kwa hivyo ndio anatufundisha kwamba mahali what we need to do, kwamba hii sadaka ambayo anasema italetwa ile ambayo without blemish, ile ambayo ni kamilifu, si ile imelemaa kwa njia yote ile. Hiyo ni sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa saizi ni mimi na wewe. Romans chapter 12 verse 1 anasema we are a living sacrifice, holy and acceptable before God. Kwamba sisi ni sadaka, ni dhabihu iliyo hai ambayo ni takatifu na ya kukubalika mbele za Bwana. Kwa hivyo wewe mwenyewe unafaa ujitokeze. Sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ni ile, ilikuwa inachomeka, ilikuwa inapeana bila matarajio ya kitu chochote.
Na kwa hivyo wewe ambao umejitolea unafaa ujue wewe ni sadaka mbele za Bwana. Kwa hivyo inaanza na wewe. Kisha baada ya wewe kujitolea, sasa unaweza ukatoa sasa kutoka kwa Bwana. Baada ya wewe, the second one, ile ambayo iko na command, ile ambayo Bwana amepeana maagizo yake ambayo lazima ifuatwe, ndio sasa tufikie, ni kama ndio admission. Anasema hivi, anawaambia leteni, anasema mmeniibia, na anasema leteni fungu zaka kamilifu mbele za Bwana. Hiyo ni fungu la 10. Na anasema mkileta hivyo nijaribuni, muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Kwa hivyo wakati tumejua kwamba the first ama ile ya kwanza kabisa ni kutoa fungu la 10. Hiyo ndio the introduction. Na huwezi ukaanza chapter katikati. Ukiruka ile ya kwanza, hauwezi ukaruka msingi, the foundation ya nyumba, ukaanza kujenga stairs. Kwa hivyo wakati umeruka, utaenda kila kitu italeta the wrong results. Lakini nilikwambia formula huwezi ukasema hii formula itaianzia katikati. Ukianzia katikati utapata wrong results. Na hivyo hivyo Mungu ndio ametupea mwelekeo hapa kwamba ya kwamba ile ambao amedemand ile tuanzishe fungu la 10 na si nusu. Anasema leteni ikiwa kamilifu. Na kutoka pale nataka nikuonyeshe baraka zile ambazo tutapata ukileta fungu la 10 ambalo ni kamilifu. Anasema kwamba kuna baraka ambazo atatuletea, na jana tukaona kwamba moja, anasema atafungua madirisha ya mbinguni. He will open the windows of heaven and pour out the blessing. Tuko Malachi chapter 3 verse 10. Anasema leteni sadaka kamilifu kamilifu ghalani, ili kuwepo chakula katika nyumba ya Mungu yangu. Na anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hivyo namba 1, wakati umetoa tu ile fungu la 10 kutoka kwa moyo wako na ufunuo, unafaa utarajie hii baraka. Sikia, ndio maana kila mara unasikia huwa ukileta fungu la 10 yako unaandika jina. Why? Kuna baraka 7 ambazo zinafaa zikuandame hata bila kuomba kama umetoa fungu la 10. Na sitakuandama tu, ni sababu ukizitoa mimi mwenyewe naziombea. Naomba hizi baraka 7 zinakufuata. Ninasema number 1, Bwana atafungua madirisha mbinguni. Number 2, he will pour out the blessing. Atakumwagia baraka hata usiwepo na nafasi ya kutosha ya kuziweka. Yaani atamimina baraka ambazo ni nyingi kiasi kwamba utakosa nafasi ya kuziweka. Unakuwa unasambazia watu bila kusumbuana. Sikia, sikia. Mungu anahitaji tubarikiwe zaidi ya mataifa wote wa ulimwengu. Lakini ile principle ambayo ametupea moja ni kutoa. Naye shetani anapigana zaidi ili kanisa ikae ikiwa masikini. Ndio maana mtu mmoja ambaye ni God's General anasema wakati anaomba na travail in the spirit, akaona Mungu amemuinua na akamuonyesha, akampeleka mahali akapata shetani na two demons, they are discussing about mambo ya kanisa vile wata frustrate. Na wakati wanaendelea akiwatazama, one of the demon ikamwangalia na Roho wa Bwana akamwambia hiyo inaitwa Napoleon, iko in the book of Revelation. Na akamwambia assignment yake ni kuhakikisha kanisa haitafaulu mambo ya finance, ni kuhakikisha kanisa itakaa masikini, hawatashika principle, hawatazielewa, yani hawata embrace ili wasibarikiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kupona ni sawa, lakini mmoja akibarikiwa anaweza akafanya watano wabarikiwe, lakini mmoja akipona uponyaji ni wake peke yake. Kwa hivyo kuna baraka kubwa wakati umepata the wealth of the nation. Sema amen. So baraka namba 3 inasema I will rebuke the devourer for your sake. Kwa verse 11, 3 verse 11 of Malachi. Kwamba Bwana yule ambaye ni mharibifu, Bwana mwenyewe anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye aliye alaye, yule ambaye ni mharibifu, yule ambaye wanakula vitu zako, Yale magonjwa ambayo yanakuja hayana mwelekeo. Zile system zina ati mtu ameshikwa bila mwelekeo, pesa inapotea. Eti oh, sijui nimefanya. Huyo ni mharibifu. Bwana anasema he will rebuke the devourer for your sake. Yule ambaye ni tunutu madumadu na parare, hao wote Bwana atawakemea sababu umetoa fungu la kumi. Na first, number 4 anasema I shall not destroy and he shall not destroy the fruits of your ground. Kwa hivyo Bwana atamkemea number 1, na number 2 ataharibu uzao wa nchi yako, ya ardhi yako. Ukipanda utavuna, ukiwekeza biashara kwa sababu iko kwa ardhi itanawiri. Yule mharibifu hatapata nafasi kwa sababu Bwana mwenyewe atamkemea. Na anasema hata neither your vine shall cast the fruit before the time of the field, said the Lord. Kwamba hata uzao wa shamba lako wala mizabibu yako, mizabibu yenu haitatukutisha. Yaani ile mizabibu yako haita miscarriage. In other words, anasema there will be no miscarriage. Unakumbuka maandiko inasema ukimtumikia Bwana ataondoa magonjwa na hakutakuwa none will be barren, na hakutakuwa mtu ambaye atafya, hakutakuwa na kupoteza, hakutakuwa na kuona muujiza na kabla ufike unapona, hakutakuwa yani chochote ambacho ni cha kwako kitazaa matunda ambayo ni kamilifu, hakutakuwa na mapoza. Why? Sababu umemheshimu Bwana na fungu la kumi kulingana na neno la Bwana. Amen. Number 6 anasema na mataifa yote watakuita mbarikiwa. All the nations of the world watakuita mbarikiwa. Wakiulizwa ni nani ambaye amebarikiwa, watakuwa wanasema ukitaka kuona mtu amebarikiwa enda Nyali West. Ukitaka kuona mtu amebarikiwa ni fulani na fulani, sababu ulijua siri ya kumheshimu Bwana kwa fungu lako la kumi. Blessing number 7 nasema you shall be a delight nation. Anasema mtakuwa anasema mataifa yote yatakuita heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza. Utakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana. Yaani utakuwa nchi, utakuwa mtu wa kupendeza. Chochote ambacho utafanya utapendeza, utaonekana wa kupendeza. Utavaa nguo watu wakuulize umetoa wapi, na hata si expensive vile. Utavaa watu wa Unajua nilisumbuliwa, kuna wakati nilikuwa nasumbuliwa sana na watu wengine kule. Hao wanataka wavae wafanane na mimi, lakini ni nguo ya kawaida tu. Unajua kuna watu Mungu anakuwekea neema, hata ile ambayo ni common inakuletea utofauti. Unakuwa unapendeza tu sababu ya kibali cha Bwana. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, unisaidia haya majira nikatembea kwa baraka zako. Nipe neema Bwana ya kushika amri zako na kuzitenda, nami Bwana nikaona hizi baraka zote kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa nikwambie jambo moja kwamba ukitembea na hizi, ukifanya hivi, hizi baraka saba zinakuandama kabla hujaombea na hujafanya mambo mengine. Alafu ukiendelea zile zingine, kuna ingine inasema ask you shall receive. Huyo ni Matthew chapter 7 verse 7. Knock, the door shall be opened for you. Inasema omba na utapewa, bisha na utafunguliwa. Anasema ask it shall be given to you, seek you shall find, tafuta na utapata, na ubishe na utafunguliwa. Kwa hivyo kuna baraka zingine sasa apart from hizo, zile ambazo ni za kubisha, hiyo ni kuomba sasa. Wakati umetoa hiyo, kuna baraka ingine utapokea sababu umebisha, umeomba mbele za Bwana na Bwana akakubariki. Na kama umeiombea, hiyo ni ya Morning Glory. Wakati unarauka, omba kwa bidii, ujue zile saba nimeomba kwa mfuko, na zile zingine ambazo ni za kuomba umeomba na unapokea. Na kama pia hizo za kuomba, kama ingine umeomba na haijakuja, unafanya kitu ingine ambayo iko Luke chapter 6 inasema give it shall be given to you. Kwa hivyo hii ya ask it shall be given, kama haijafanya kazi, give na utaona ikifanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amen. Naomba Tutoe sadaka zetu nzuri, tumheshimu Bwana. Kama kuna fungu la kumi, itoe mbele za Bwana, na hizi baraka ambazo zote naomba bahasha zitakuandama kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama kuna fungu la kumi utatayarisha, kama kuna special seed pia utatayarisha, utaleta hapa baada ya kuomba. Chukua sadaka yako nzuri, take the best, naye Mungu atakutreat the best. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante kwa wema wako. Bariki kila mtu aliye kwa nyumba yako siku ya leo. Hii siku ikawa baraka Bwana. Kile ambacho tumejifundisha ukatusaidia kukafanyisha kazi, na hizi baraka zote zikatuandame kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana na Bwana akubariki. Kiendelea kutoa ni kwamba tuko na focus leo hapa. Naomba vile tulivyo tufike, na pia kuna wale wengine watafika, tutakuwa na ibada ya nguvu sana. Tuko wakati wa revival, kuna mambo Bwana anatutendea na tutakaa tukiwa vigilant, tutakaa tukingojea mpaka tuone yale Bwana atatenda na maisha yetu haya majira. Amen. Kama umetoa, simama kwa miguu yako. Baba, asante kwa kila mmoja, baraka zako zikawa juu ya maisha yetu, jinsi wamekuheshimu wakaheshimike. Neema ambayo ufanya kwa nyumba ikatufanyie kazi, na malaika wa ulinzi akatulinda, ambao ulinda hii nyumba tukitoka jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, salimia watu wawili watatu, love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Kuwa na siku njema ya baraka. Amen. Kuna lunch hour kwa kazi. In Jesus' name. Amen. Karibu sana. Asante. Siku njema.